Kuniulize swali la kipumbavu hali ya kuwa unafahamu ulichokifanya. Unajua ulichokifanya. Nimekuja kwa ustaarabu na sihitaji nitumie nguvu. Nitakuondosha kwenye hiki kijiji mara moja. Iache amani iendelee kutawala. Sioni hasara kuvuruga kijiji kwa wakati mmoja. Sihitaji kuingiliwa, na ndio maana nimewacha na kijiji wote mnaishi kwa amani. Ila ikitokea mmoja akavunja amani, basi nitaangamiza kijiji kizima.
Nanguma chasila, chunguza kwanza, nanguma sila mbaya, nanguma fikili, nanguma chasila mbaya, nanguma sila mbaya, nanguma chasila, nanguma sila mbaya, watu wengi, nanguma chasila, nanguma sila mbaya, watu wengi, akamwita Nazunaye ize awambeleja kole pakisasi amalogi nagogawobi ndiomona kolyenjana kimuli ushika maiti wetekineo nanguma upanga womuntwe nonzo nayo nyanzige namwe wacha, lakini kuna bakola aliyowachikaka yake naweza kumfufua.
Mmeshakuwa wenyeji tayari.
Hapana, ila tunanyosha tu miguu.
Hamtakiwi kuacha ule mwili peke yake, kwa maana nyinyi ndio walinzi wa ule mwili.
Labda nikwambie kitu. Sisi tunaomba, kama sio ombi basi iwe sheria kwako. Sisi tumetoka, tuna majumba yetu, tuna familia zetu zinatutegemea. Sisi tuna maisha yetu. Tunaendelea kukaa hapa mpaka lini? Tutaendelea kuteseka hapa mpaka lini? Na kwa nini unatutesa sisi? Hivi sisi kosa letu ni kitu gani? Sisi tumekosa nini kwako? Ina maana wema kwetu umekuwa ajali, kuweza kumsaidia ndugu yako kumtoa mjini kumleta hapa. Sasa hivi tena sisi tumeonekana kwamba ule wema tuliofanya kwetu umekuwa ajali. Kwa nini unatufanya hivi? Lakini dada yangu, hebu tuhurumie sisi. Tuna familia, tuna maisha yetu tumeacha mjini. Leo hii unabaki kutuambia kwamba tukiondoka katika kijiji tutabaki katika historia ya kijiji. Nini maana yake? Mimi nakuomba kitu kimoja. Tuambie tu wana kijiji tuuzike tu ule mwili, kwa sababu hata yule mtu anateseka. Ile maiti inateseka, inapata tabu. Kwa nini tusihifadhi? Na kwa nini unang'ang'ania kila siku sisi tulinde maiti? Kwa nini tunataka na kijiji wajue? Kosa letu sisi liko wapi? Tumekosa nini? Turuhusu na sisi twende kwetu. Tumechoka. Tunaishi kwa shida, tunaishi kwa tabu, tumechoka. Hii si sawa. Hebu kuwa upande wa pili, wewe kuwa yani sasa wewe iwe upande wa pili. Wewe kuwa sisi au kuwa sasa sisi ndio sehemu ya familia yako, afu tunafanyiwa kinachofanyiwa.
Unaonekana wewe ni mwongeaji mzuri sana hata huko mjini. Ila angalau sio kanifundisha cha kufanya, kwa sababu itakugharimu.
Chunguza kwanza, nanguma sila mbaya, nanguma fikili, nanguma chasila mbaya, nanguma sila mbaya, nanguma chasila, nanguma sila mbaya, watu wengi, nanguma chasila, nanguma sila mbaya, watu wengi, akamwita Nazunaye ize awambeleja kole pakisasi.
Kukimbia.
Mimi mwenyewe nashangaa, lakini huwa mwanakijiji wakinikuta njiani lazima wanikimbie. Sijui shida iko wapi.
Shida ni mume wako.
Mume wangu? Fahamu? Inawezekana, lakini sina uhakika.
Mwanangu, mimi nimekuita, nahitaji kuzungumza na wewe kama mtoto wangu niliyekuzaa. Nahitaji, sio nahitaji, nataka nikutume au nikuagize kwa mke wa mganga kwamba anahitajika kwenye ngome ya chifu kwa haraka sana.
Sawa baba.
Yaani kwa haraka sana.
Nimekuelewa.
Sasa sio unakwenda tena huko alafu unachelewa, nitakupa adhabu.
Hapana, mimi nitawahi.
Ah, nenda.
Nimekuita hapa.
Ndio.
Kuna jambo lipo hapa kijijini.
Jambo lipi tena mama hilo?
Mume wako
amefanyaje?
Ameletwa hapa ili aje asaidie wanaimaya. Kinachofuata mumeo anawatesa wanaimaya wa hapa. Nimepata hayo malalamiko. Kwa hiyo kuanzia sasa peleka hizi taarifa kwa mumeo. Aachane na hiyo tabia mara moja. Akiendelea mtaondoka hapa.
Mama, ni ya kweli hayo maneno hapa mume wangu anayoyafanya hapa kijijini? Si rahisi mume wangu kuichafua ngome ya hapa. Ila nitaenda kuongea naye. Toa wasiwasi.
Sawa, pelekea hizo taarifa.
Sawa mama.
Mshauri wangu, nimekuita hapa nikwambie jambo moja tu.
Ndio.
Mimi endapo kama nitatoweka katika himaya hii, endapo kama nitafariki, sababu naona hali yangu inazidi kudidimia, sababu nishakwambia mambo mengi, naona utekelezaji, sijajua unachofikiria katika moyo wako, lakini sasa nimeshaamua, endapo kama nitatoka katika himaya hii, binti yangu ndiye atalisi kiti changu.
Chifu, nisikize kwa makini. Nisikize kwa makini. Mtoto wa kike hawezi akalisi kiti hicho. Tutamtafuta wa kiume. Mimi kama ni mshauri yako, tutamtafuta wa kiume, sio wa kike. Wa kike hawezi akatuongoza katika hii himaya.
Hapana. Ukoo wangu wa kichifu ndio atalisi binti yangu. Sababu mimi nipo na binti yangu kwa pekee ndio atalisi yeye, hakuna mwingine. Na chifu akishaongea hakuna majadiliano.
Ah, sawa. Hayo ni maamuzi yako.
Nenda kamwambie mume wako haondoke katika hii himaya, harudi katika himaya yake, la sivyo nitamu.
Mama vipi? Mama. Vipi? Sasa mbona kama vile unaogopa? Mama vipi?
Hivi Sape, unaonaje hali ya himaya sasa hivi?
Nyanzola rafiki yangu, mimi najua ni ya kawaida tu.
Hivi huoni kama hali ya himaya inazidi kuwa mbaya na kuteketea?
Kwa nini?
Kama hivi chifu anaumwa, ikitokea bahati mbaya labda akafa, nani atalisi himaya?
Kwa ninavyojua rafiki yangu, najua ni mtoto wa chifu ndio atakayelisi, kwa sababu ndio yeye yuko peke yake.
Wewe nawe hivi kwa akili yako unaweza tukaongoza na mwanamke katika himaya?
Kwa hiyo wewe unataka kufanyaje?
Mimi ninachokiona hapa, kiitishwe kikao, achaguliwe hata mzee mmoja wa himaya ili aendeshe himaya, ila sio mtoto wa chifu.
Kwa mzee gani ambaye anaweza kuongoza hii himaya?
Yoyote tu yule, yani mkubwa ndani ya himaya. Mtoto wa chifu ni mdogo, hajui kinachoendelea ndani ya himaya, hajui. Ni mdogo. Mimi siwezi nikakubali tukaendeshwa na mtoto wa chifu.
Kijiji chise shabizile sagala, bano balenjimela sagala, na kumalilipa kisasi bila kujua nani kamua, nanguma ushoka mchalo alenchola uyo wambolaga uyo walinchola nangwe nangwe wamala kucha nonwaniye wasama omshijiji wasama
Dada, dada, habari yako?
Salama.
Bila shaka wewe ni mwenyeji wa eneo hili,
Ndiyo.
na mimi pia ni mgeni kwenye macho yako. Nimekuja hapa lakini pia nimeagizwa.
Umeagizwa? Umeagizwa na nani?
Kakaangu ndiye alionielekeza mimi hadi nafika hapa. Wewe ulimwambia kakaangu kuwa utampa msaada juu ya matatizo yanayotukuta sisi. Ulimpa siku kadhaa akusubirie, utampeleka kwa mzee mweusi, lakini mpaka sasa umekuwa kimya sana dadangu, na sisi kwa upande wetu matatizo yanazidi kuwa makubwa. Hapa unavyoniona mimi nimekuja hapa, kakaangu yuko analinda maiti, na ukimwona kakaangu ujue mimi ndio niko nalinda maiti. Tunahitaji sana msaada wako dadangu, wewe ndio tegemezi letu lililobakia, hatuna mwingine tunayemtegemea zaidi yako.
Nisikilize, nimekusikia vizuri sana, na sio kwamba mimi nipo kimya, ila mtu ambaye anaweza kuwapeleka huko kwa mzee mweusi hajanirudishia taarifa bado, kwa sababu na mimi nilimtuma. Mpaka sasa tunavyoongea sijapata taarifa yoyote kuhusu mzee mweusi.
Basi sawa, haina shida dadangu, wewe ndio mtu pekee tunaokutegemea dadangu, na kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo matatizo yanavyozidi kuongezeka juu ya upande wetu. Tunauhitaji sana msaada wako dadangu, tunaomba utusaidie.
Usijali, msaada nitakupatia, kwa sababu nimeamua kubeba jukumu lenu kwa mikono yangu yote miwili. Nitawasaidia.
Basi sawa, ngoja nimwahi kakaangu nikamsaidie kuilinda ile maiti. Tutaonana wakati mwingine.
nanguma akafuna paka kijiji olowingela ndohokofuma walema onanguma olowingela ndohokofuma walema onanguma asila nanguma chasila chunguza kwanza nanguma asila mbaya nanguma kwikili nanguma chasila.
Unajua rafiki yangu, mi kuna jambo linanitatiza sana. Mi siku zote najua siri ni ya watu wawili tu, baina ya anayemwambia na anayeambiwa. Lakini cha ajabu, swala nililoongea mimi na wewe, Nanguma kalijuaje?
Hivi wewe unajua unanichekesha sana. Kwani wewe Nanguma umfahamu au unanichola tu hapa?
Namfahamu haswa, ila kinachonitatiza yani kalijuajuaje hili swala wakati niliongea mimi na wewe?
Hapo sasa kwenye kulifahamu. Yule Nanguma kwanza sio mtu mzuri. Ukimwongelea kitu anajua. Sasa hapo cha ajabu nini?
Sema inawezekana, ila vipi kuhusu lile swala tuliongea kuhusu kufika kwa mzee mweusi kumpa taarifa za hawa vijana katika hichi kijiji?
Ndiyo, nilienda ila sijafanikiwa. Nilienda kama mara 4 hivi, lakini sijamkuta. Na sijui amesafiri, sijui yupo wapi, sielewi.
Hili ni tatizo, tena tatizo kubwa. Ila mimi ninachokuomba rafiki yangu, usikate tamaa. Wewe endelea kufika, ipo siku tu utamkuta.
Usijali, mimi nitakuwa naenda kila siku. Kama nikimkuta nitamwambia, alafu nitakupa taarifa.